Watu wengi.
Ooh, there's nobody do me like the Lord. I came on business for the King. Just that part is enough. I was already prophesying into my future that I came in on business for the King.
Story mixing kali za gospel.
I got a question to ask. Hey, I got a question to ask.
Hivi ndivyo ambavyo tunasema nobody, hakuna mtu anaweza akabattle na Mungu na hakuna mtu ambaye anaweza akamchallenge Mungu wetu Bwana. Nobody. Wimbo bora kabisa kutoka kwake Deborah Lukalu akiwa amemshirikisha Benjamin Dube. Tunakwambia Nobody, ikiwa ndio burudani ambayo tunasonga nayo. Dakika ya 7 tangu ilipotimia saa 9 alasiri kwa saa Afrika Mashariki. Mimi naitwa Oprah G, karibu sana. Tumekutana hapa kuendelea kuzungumza mengi na kujuzana mengi sana. Katika yale mengi ambayo nimekuandalia, nitakujuza machache pia ambayo niko nayo hivi sasa ili kuweza kukujuza mengi mengi na usiondoke kama ulivyokuja. Sio bwana, tukikutana makanisani ndio tuambizane, oh, sitaondoka kama nilivyokuja. No, hata hapa bwana hautaondoka kama ulivyokuja, kwa sababu kuna vitu utakuwa umeongeza akilini mwako, kuna kitu utakuwa umejulishwa, lakini pia kuna challenges za hapa na pale utakuwa umezipata ambazo zitafungua ubongo wako na utaendelea kuwaza yaliyo mema zaidi. Kama ambavyo tunasema Nobody kutoka kwake Deborah Lukalu pamoja na Benjamin Dube. Tunakumbuka ni mwaka sasa umepita tangu wimbo huu umekuwa released kwenye digital platform zote, na leo tunakumbuka kule tulikotoka. Julai 17 mwaka 2023 wimbo huu ulikuwa umekuwa released kwenye digital platform zote kabisa. Kwa hiyo tunaendelea kusema Nobody mpaka sasa hivi. Ukizunguka utaona ina idadi ya viewers ama tunasema watazamaji 25,367, and let's say nobody.
Who can battle with the Lord? Nobody, no, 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 no.
Moja kwa moja bwana, najua utakuwa umebarikiwa sana, umepata interview nzuri hapa leo na umejifunza kitu, umejua kitu kile ambacho ulikuwa hukijui umekijua. Lakini nikukumbushe tu bwana, miongoni mwa vitu ambavyo huwa tunakuwa navyo siku zote ni tafiti mbalimbali ambazo tunakuwa nazo mezani, lakini pia mada mezani, Gospel Zone Stories, lakini pia tunapata burudani ikiwa ndio sehemu bwana ya maisha yetu. Lazima tuburudike, na sisi watoto wa Yesu bwana tunakuwa na mambo yetu mazuri kama hivi ambavyo tumeanza siku ya leo. Tunakumbuka kule tulikotoka baada ya Nobody. Nitakurudisha nyuma miaka kadhaa iliyopita ili uweze kujua vizuri ni nini kilitokea. Miaka 8 kabisa imepita, na burudani ambayo nitakuwekea baadaye utajiuliza kweli ni miaka 8 iliyopita, yawezekana ulikuwepo ama haukuwepo. Tumekutana hapa.
Gospel Zone.
Moja kati ya tafiti ambazo tuko nazo siku ya leo ni huzuni kidogo, kwa sababu yawezekana ikawa inanihusu na mimi pia, lakini mimi siko hivyo pia, lakini bado imejumuisha hao watu pia. Kwa hiyo ni huzuni kidogo, lakini lazima tafiti zisemwe. Sasa tafiti zinasema ama tafiti mbalimbali zimebaini kwamba watoto wa pili kwenye familia huwa wana uwezekano mkubwa wa kuishia jela. Imagine. No, mi nimekataa katika jina la Yesu Kristo. Sijasema mi ni wa pili, lakini ninakataa kwa niaba ya watoto wa pili wote. Sasa tusikilize tafiti inasemaje tukiwa tunaendelea mbele na wimbo wa Nobody. Sasa tafiti zimebaini kwamba watoto wa pili katika familia wana uwezekano wa kati ya asilimia 25 hadi 40 zaidi kwa kuishia jela ikilinganishwa na watoto wa kwanza. Tafiti kutoka taasisi kama MIT na Northwestern University zinaeleza kuwa hali hii yaweza kutokana na tofauti wa malezi, kwamba mtoto wa kwanza anavyolelewa na wa pili na wanaofuatia ni tofauti. Sasa zinaeleza kwamba hali hii inaweza ikawa inapelekewa na malezi, usikivu wa wazazi, lakini pia athari za kuigwa kwa kaka au dada wa kwanza.
Watoto wa pili mara nyingi hupata uangalizi mdogo sana na kujifunza zaidi kutoka kwa ndugu zao ambao wamewatangulia kuliko hata wazazi wao. Kwa hiyo unaambiwa bwana, kakako alifanya hivi. Mimi nakumbuka kuna wakati nikiwa shuleni, unaambiwa bwana, tumeambiwa tununue matisheti, akwambia ndugu yako alisoma bila tisheti. Kwa hiyo pita mule mule. Sasa tuendelee na tafiti inavyosema bwana kwamba watoto wa pili wanakuwa na uangalizi mdogo wazazi wao, lakini wanakuwa wanaiga sana ama wanafuatisha yale ambao ndugu zao wametangulia kuyafanya na kuliko kutoka kwa watu wazima, jambo linaloweza kuathiri tabia zao kwa muda mrefu. Utafiti umemaliza hivyo kutuambia kwamba watoto wa pili kwenye familia wana uwezekano mkubwa wa kuishia jela na uwezekano ni wa asilimia 25 hadi 40 kutokana na malezi ambayo wanalelewa. Huu ni utafiti, sijui unaunga mkono kwa asilimia ngapi, lakini mimi naanza kukataa katika jina la Yesu. Hatuishii jela na tutazidi kuwa salama, japo utafiti umeeleza hivyo na tumemaliza hivyo kwenye utafiti. Twende hapa, wimbo huu najua utakuwa unaukumbuka, utaniambia kwenye ujumbe mfupi kwamba wimbo huu umeusikia ukiwa na umri gani na ni wimbo kutoka kwa kina nani.
Gospel Zone.
Ha, ha, ha. Tumeuona mkono wake Bwana.
Haya, tunaye Johnson Mwalo, anasema ni fundi viatu huyu dada, naunga mkono kweli, watoto wa pili ni watukutu sana jamani, jamani, jamani. Kwenye line ya simu, hello.
Halo.
Bwana Yesu asifiwe. Punguza sauti ya redio yako tafadhali.
Amina.
Nani huyu kutoka wapi?
Anaongea na Dani kutoka Isanga.
Karibu sana.
Asante, wimbo nimesikia mara ya kwanza 2021 namaliza form 4, na pia ndio, na pia mimi ni mtoto wa pili, nakemea kwa jina la Yesu hatutaishia jela.
2021. Oh, haleluya Bwana. Amina Bwana, ubarikiwe.
Asante sana dada kwa studio.
Amina.